Watumishi wa Mungu wa Tanzania popote pale mlipo mnaponisikiliza, siku ya leo nimeleta habari njema ambayo inakwenda kutusaidia Watanzania wote, hasa wale ambao wako kwenye kitengo cha kumtumikia Mungu. Nitafundisha sifa moja tu ya mtumishi wa Mungu au mhubiri yoyote ambaye anatamani angemhubiri Yesu Kristo vizuri duniani kote. Na sifa kuu moja ambayo nitaifundisha inasema mhubiri anatakiwa awe na mamlaka juu ya pepo wabaya. Mhubiri yoyote kama utahubiri lakini hautakuwa na mamlaka juu ya pepo wabaya, hii kazi utaiona ni ngumu wakati ni nyepesi. Na mtu yeyote anayeingia katika utumishi au katika serikali yoyote ile na akapewa majukumu, lakini asipopewa mamlaka juu ya kila anachokitumikia, ninakuthibitishia kwamba kazi hiyo kwake itakuwa ni ngumu. Sawasawa na mtu mgeni aliyekutembelea nyumbani kwako akala chakula kwenye nyumba yako, lakini ukawa umesafiri. Hata kama kutakuwa kuna chakula ndani ya nyumba yako, hata kama kutakuwa na maji na kila kitu, lakini usipompa mamlaka ya yeye mgeni kutumia hivyo vitu, ukiondoka na ukirudi utavikuta vile vitu vyote viko vile vile kama vilivyokuwa mara ya kwanza. Aidha utamkuta yeye ameumwa, aidha utamkuta yeye ana njaa, kwa sababu alikuwa haja mamlaka. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtumishi wa Mungu, ukitaka kuhubiri vizuri Injili, lazima uwe na mamlaka juu ya pepo wabaya. Na ndiyo maana Yesu Kristo kwanza yeye mamlaka alishapewa na Mungu kwamba afanye hii kazi, na ile mamlaka hakuondoka nayo, alituachia sisi. Na ndio maana ukisoma kwenye Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo mamlaka yenyewe ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuamuru mambo yoyote. Kwanza kabisa ninataka nizungumze kwa habari ya hiyo mamlaka, kwa sababu kwa nini unahitaji kuwa na mamlaka? Kwa sababu katika kuhubiri utakutana na vitu vinaitwa mapepo. Mapepo sio kitu ambacho ni cha mchezo kama unavyofikiria. Kutamka ni neno rahisi, lakini mapepo tunaweza kusema ni roho pinzani dhidi ya Injili au neno la Kristo. Ukiwa unaenda kuhubiri, hakuna pepo ambaye anapenda ungehubiri habari za Kristo, kwa sababu hao pepo mara nyingi huwa wanakuwa wanakaa ndani ya maisha ya watu. Kwa hiyo hawa watu wanaweza kutumiwa na mapepo kupinga Injili. Kwa hiyo pepo linakaa ndani ya mtu, na ndio maana unakuta mmeenda mahali fulani, mmeenda kuhubiri, mara umeme umekata. Katikati ya mahubiri unakuta mnaanza kuhubiri, kuna watu tu wanaanza kufanya upinzani, hawataki kuona Injili ikiendelea. Kwa nini? Kwa sababu wale wametumwa kupinga Injili. Sasa usipokuwa na mamlaka juu ya hao watu, basi itakuwa ni ngumu sana. Ukisoma Marko sura ile ya 16 mstari ule wa 15 hadi 16 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Na Yesu alizungumza haya maneno, aliwaambia kwamba wanafunzi wakawafanya wanafunzi wengine, maanake wakabadili watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Unajua, kubadili tabia ya mtu ambaye hajaokoka aokoke sio kitu rahisi, maanake lazima ubebe kweli yote ya Mungu. Maana ukishabeba kweli yote ya Mungu inapomwingia ndani yake, ukumbuke kuna upinzani utakutana nao, kwa sababu mtu kabla hajaokoka anakuwa chini ya utawala wa shetani, na akisha kuwa chini ya utawala wa shetani, manake mapepo na majini ndiyo yanayokuwa yanaongoza maisha yake. Sasa unapotaka kubadili tabia na kumhamisha kutoka kwenye ufalme mwingine, kama Wakolosai 1:13 anasema alitukomboa kutoka katika ulimwengu wa giza na kutufanya na kutuweka kwenye nuru la mwana wa pendo lake. Haikuwa rahisi, na ndio maana unaambiwa alipokufa pale msalabani, alipopiga akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Kitu cha kwanza moja kwa moja alishuka kwenda kuzimu kunyang'anya ufunguo wa mamlaka. Na ndio maana unaambiwa hata waliokuwa wamekufa katika Bwana walifufuka wakaambatana naye. Inamaanisha kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi akiwa na mamlaka. Hivyo tukisha kuwa na mamlaka juu ya pepo wabaya, wala hatutasumbuliwa. Na hicho ndiyo kithibitisho mojawapo cha kwamba umeokoka. Viko vithibitisho vingi sana.
Na nikwambie, huwezi kutoa pepo kama hauna utakatifu. Kwa maana nyingine tuweze kusema kwamba sababu mojawapo ya kumtumikia Mungu inatakiwa pia uwe na mamlaka juu ya pepo. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu Kristo walienda wakasema tumetoa pepo, akasema msifurahi kwa sababu ya hivyo. Hakuwa na maana kwamba alikuwa anawakatisha tamaa wasiwe na mamlaka juu ya pepo. Wanatakiwa kuwa na mamlaka juu ya pepo. Nikwambie, kama utahubiri bila kuwa na mamlaka juu ya pepo, mambo yatakuwa ni magumu, maana utateswa. Yanaweza mapepo yakakamata sauti yako, kwa sababu mapepo yanahusika kila eneo. Kwa hiyo hata Yesu Kristo yeye mwenyewe alipambana na mapepo, tunaona hata tukisoma Biblia. Kwa hiyo hata wahubiri wengi wanaweza kuniunga mkono kwamba mamlaka juu ya pepo wabaya ni kitu cha muhimu ambacho kinatakiwa kiwepo katika utumishi wetu. Kwa hiyo lazima uwe na mamlaka juu ya pepo wabaya. Na ninachomalizia ni Mathayo 28 mstari wa 18, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu aliwaambia kwamba amepewa mamlaka? Yaani alikuwa anawathibitishia kwamba ile kazi wanayokwenda kufanya tayari mamlaka iko ndani yao, kwa sababu ukiwa umeokoka na Yesu tayari anakuwa ndani yako. Maanake kama Yesu yuko ndani yako, maanake unazo mamlaka ndani yako, unaweza wa kuamuru mapepo yakatoweka na yanatoka. Na ndio maana akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wenye pepo wote watawekwa huru. Sasa unawezaje kuwaponya wenye pepo kama huna mamlaka ya kimungu? Na mamlaka ya kimungu inakaeje? Na hiyo mamlaka inapewa na Yesu mwenyewe ndani ya mtu binafsi. Sasa swali linakuja, kwa nini wewe ukihubiri muda mwingine, kuna watu wengine wameshatokea na wanaanza kusema kuna eneo fulani, nakumbuka kuna kipindi fulani kuna mtu alikuwa anafanya huduma mahali fulani, sio vizuri kutaja, akawa anahubiri, pepo alipolipuka akasema sijaja kutoa pepo ila mimi nimekuja kufundisha. Hakujua kwamba kumbe jukumu la kwanza lingine tulilopewa sisi la kuhubiri ni kung'oa na kuondoa na kuwa na mamlaka juu ya pepo wabaya. Kwa hiyo katika yote nitapata nafasi kubwa zaidi ya kuzungumza kipindi kijacho, lakini ujue kwamba sifa kubwa ya kwanza unatakiwa uwe na mamlaka juu ya pepo. Ni sifa kubwa sana, itakupa mamlaka kila mahali unaweza ukaenda, na lile neno la kusema popote ukikanyaga utamiliki kwako litatimia. Lakini ukiwa na hofu kama kwanza tu kabisa, kama hujaokoka vizuri, hiyo nguvu na mamlaka haiwezi kukaa ndani yako. Na ukishaogopa pepo wabaya, utahubiri kweli? Unatakiwa kuhubiri ukiwa na mamlaka juu ya pepo wabaya. Kwa jioni ya leo nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Uendelee kuitathmini na kutafakari kwa habari ya kuwa na mamlaka juu ya pepo wabaya. Mungu akubariki.